Kwa hiyo ukija na mambo yako sijui mazingaombwe sijui manini haya unachanganya, ni unavuruga ubongo wako wewe mwenyewe tu na mambo yako. Kwa sababu nakuwa sikufuatilii, sifanyi mambo yote mimi na mume wangu na mambo yangu basi. Bora mtu ache kwanza sasa hivi sisi tukapumzike. Swali gani hilo kakaangu? Mtu na mpenzi wake ndio kufanya nini ndani?
Ilituchukua masaa mpaka dakika kufika katika eneo hili ambalo kitu kikubwa ambacho kimeleta huku ni kitu cha kustaajabisha. Jamaa ambaye tamaa ya pesa na mali na mwisho wa siku kujikuta katika mapenzi na dada yake mzazi kabisa. Nikizungumza mzazi namaanisha waliotoka kwa baba na mama mmoja. Yepi ni yepi ambayo yalikuwa amemsibu haswa mpaka kuingia katika mapenzi in deep na dada yake huyo wa damu. Ambatana na sisi mwanzo mpaka mwisho wa mkasa huu mzito ambao tumekusogezea sisi kama Fety Media. Kama unavyojua sisi bwana huwa hatukosei wala hatuboi, na tunakuwa tunaleta kitu ambacho kiko real, hakuna kitu ambacho tunaweza tuka fake. So kuwa na sisi mwanzo mwisho kupata iko kitu ambacho tumekusogezea kikimuhusu huyo jamaa hapo mnayemuona na huyo dada mnayemuona hapa. Wanakwambia vijana tupunguze sana tamaa ya pesa, mwisho wa siku ndo zinatupelekea kukaa na vitu kama hivyo ambavyo si vyema katika tamaduni zetu sisi wa Tanzania, lakini katika tamaduni zetu sisi wa Afrika. Umeona, ni jambo la aibu, ni jambo la kusikitisha sana.
Tunasubiria kufahamu hali halisi inakuwaje hapa. Naona kidogo ni muda umeenda, naona toka dada yetu ameingia ndani mpaka sasa. Dada bwana, kama ambavyo unaona ndugu zetu hao. Mzee vipi? Kama kawa?
Salama, karibu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sijui unaweza kumtambulisha ndugu yetu hapo
Haya.
au kama vipi tunaweza tukasogea hata kwanza eneo lile pale.
Ni kweli.
Maana naona kama jua kali sana. Basi kwa hivi. Hivi. Namba itakuwa sawa. Niambie dadangu. Nilikuwa naomba utambulisho wako, ni kwamba tutambulishe kidogo.
Safi.
Na wewe ndo mwenyeji wetu bana.
Ni kweli. Jirani, tulivyoongea vile watu wenyewe ndo hao wameshafika. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano. Pia ndo hawa watu wenyewe ambao tulizungumza pale.
Okay. Sawa. Kwa wote nafahamu lakini.
Mwanamke afahamu ila mwanaume anafahamu.
Sawa basi ngoja nizungumze nao. Ila usiondoke kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo mengine yanaendaje.
Sawa.
Mzee vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sasa tunaweza tukazungumza private kidogo.
Tunaweza kuzungumza
Sawa. Dadangu samahani kidogo, nataka tuzungumze na ndugu yetu mara moja tu,
Mtakwenda kuzungumzia nini?
dakika moja.
dakika moja tu.
Sasa private hiyo vipi? Mimi sielewi.
Yaani kwamba tuna mazungumzo naye, yaani mimi na yeye. Dakika moja tunazungumza naye.
Hakuniambia chochote. Kwa hapa hata atoke azungumze, mimi si niko hapa.
Sawa, lakini mazungumzo mafupi sana. Kama kurudi atarudi.
Sikiliza dadangu.
Nini wewe?
Nisikilize basi. Sawa.
Umesemaje hapo kwanza?
Samahani, nimekosea. Ila sikiliza. Inabidi tuzungumze kwanza, haya ni mambo ya wanaume.
Kwanza wakina nani wametokea wapi? Mimi hata siwaelewi kwanza. Afu mimi mkaongee private, mmeenda kuongelea nini? Mimi sielewi, mnanisumbua akili yangu.
Yaani nimesikia dadangu, ndio maana tukawa tumeomba tuongee naye kwa sababu yeye tayari anaelewa nini ambacho tunatakiwa tuzungumze. Yeye anaelewa. Wewe kwetu sisi unaweza kuona ni wageni na nini, lakini yeye anaelewa kila kitu. Ndio maana nikaomba kama kutakuwa na uwezekano au dadangu tusaidie kumwambia kidogo mwanamke mwenzako.
Anye mwambieni tu. Yaani hapo si kama atatoka.
Umesikia dadangu? Dakika moja tunazungumza naye.
Kwani haya mazungumzo mkazungumza mimi nikiwa papa au yeye akiwa papa?
Basi basi basi. Sikiliza brother. Haina shida, tuzungumze. Sawa.
Sasa unajua kuna vitu vingine nataka tuzungumze private kwa sababu sijajua kama nini ambacho kinaendelea ama kuna kitu ambacho mwenyewe unakifahamu. Kwa sababu maelekezo ya dadangu hapa nilikuwa nataka tuyajenge kiume kwanza mimi na wewe. Afu baadaye ndo tujue tunafanyaje. Kwa sababu tukizungumza hivi angalia katika mazingira hayo.
Ya, ni changamoto kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba tuzungumze tu kwa sababu haitowezekana afanyeje kutoka karibu yangu kama hivi. Ushaelewa? Kwa ni changamoto
Yaani kwamba yani kutoka hapa hawezi kutoka kuachia.
ya hawezi kutoka.
Shida ni nini?
Yani ni kisa kirefu kidogo na ni changamoto ambayo imenitokea ndo imekuwa sababu kubwa ya kuwatafuteni.
Kwa hapo tutazungumza hivi tumekaa ndugu yangu. Tumesimama.
Ingekuwa vizuri tukakaa sehemu.
Naona kama tukikaa sehemu inakuwa vizuri zaidi.
Yeah, tungekaa sehemu.
Ndio maana nikasema kama kuna uwezekano dadangu tusaidie tu kwa muda mchache. Walau tukakata pale tuzungumze na ndugu yetu.
Wewe ungeweza kumwacha mpenzi wako aende sijui na watu sijui wapi, ungeweza?
Tukae pale. Kwa hapo tunaweza kukaa. Au hapa fai.
Sawa. Tukae basi. Kwa dadangu unasema kwamba wewe ni mpenzi wako.
Mpenzi wangu kwanza wewe hata uone mpaka usimuliwe. Mpenzi wangu ndio. Tena sio mpenzi wangu, mume wangu.
Kwa hapa uko huru kuzungumza na kuweza kufunguka mawili matatu ndugu yangu.
Nitaweza kuzungumza. Yeah, nitaweza kuzungumza kwa sababu sina jinsi. Ndio lishatokea, kwa hiyo sina jinsi, nawezekana nikazungumza. Yeah.
Sawa. Sasa sijajua. Anyway, sawa. Naam, bana, ndugu yangu tumeweza kupata nafasi ya kukaa vizuri zaidi na umesema kwamba kukaa peke yetu ni ngumu zaidi. Unafahamu matatizo yako vipi, si ndio? Hebu tuambie changamoto ilianzia vipi na nini ambacho kinaendelea hapa? Na je, unaweza kuzungumza mbele ya hadhira hii ambayo iko hapa?
Yeah, ninaweza kuzungumza kwa sababu najua mpaka nimeamua kufanya maamuzi haya, kuongea na jirani yangu, tukashauriana tufanye hivi. Yawezekana kuna mtu yoyote ambaye anaweza akawa na msaada akaweza kunisaidia. Sawa, ndio maana tumetia kwenye vyombo vya habari ili tuone kama tunaweza kupata msaada. Kwa sababu ni changamoto kubwa. Bwana, haya ni matatizo ambayo naweza nikasema nimesababisha mwenyewe. Si unajua ujana bwana.
Kwanza kabla tujaenda mbali, nataka kufahamu uliye naye ni nani yako?
Huyu niliye naye hapa ni dadangu mimi.
Au ni sister kabisa?
Sister kabisa, dadangu mimi.
Mimi sio dada yake. Mimi sio dada yake.
Sijakuelewa. Anasema dada, wewe unasema kwamba sio dadake.
Wewe mimi dadako. Mimi dadako. Kaka, mimi sio dada yake. Mimi ni mpenzi wake. Sawa.
Sasa mbona mnanichanganya? Anasema wewe ni dadake. Wewe unasema wewe ni mpenzi wako. Kivipi?
Mimi ninachojua mimi ni huyu ni mpenzi wangu. Siwezi kukuthibitishia kivipi, ila wewe uone.
Mnalala pamoja.
Sasa kwanza wapenzi wanalaga mbalimbali.
Ndugu yangu, hebu tuweke sawa.
Umeona, ndio maana nikakwambia kwamba ni changamoto ambayo ni kubwa sana. Yeah. Hii changamoto ujana ndio umesababisha. Sawa. Kwa maana mimi ni mtu ambaye nilikuwa nikitafuta niseme mademu, si unajua ujana unakimbiza kimbiza unapata demu huyu bana umemuelewa mfanyaje, lakini kuna tafrani zinakuwa nyingi kwa wanawake, sawa. Unaweza ukakutana na demu umemuelewa, lakini unakuta yani wewe vile anavyokuchukulia sio vile unamchukulia wewe, sawa. Sasa nikaona hiyo hali inakuwa ni ngumu kwangu, nikahisi labda mimi sina bahati, sawa. Labda nitafute dawa ambayo inaweza kuwa na mvuto kwa wanawake. Maana kuna demu nilikuwa namkubali kweli, lakini yeye hanikubali. Sasa ikabidi nitafute dawa.
Kwa Kwa hiyo utafute dawa ya mradi uweze kumpata mwanamke.
Niweze kumpata. Lakini yote na yote mimi nikawa nahisi ya kwamba labda kwa sababu sina pesa ndio maana yule demu labda ananikataa, sawa. Kwa sababu nayo ni changamoto pia, ukiwa hauna pesa mwanaume, wanawake wengi wakishagundua hilo swala, anaweza akaingia kwenye mahusiano na wewe alafu huku kumbe ana yani kama mitego tu fulani kudangadanganya tu, sawa. Basi mimi ikabidi niende kwa mganga. Nikaenda kwa mganga ili nipate dawa. Nilipoenda kutafuta dawa kwa mganga, nikamwelekeza matatizo yangu, bana mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kupata pesa. Nipate dawa ya mvuto wa kuweza kufanikisha ndoto yangu kama kupata pesa, lakini lengo kuu la mimi kutafuta pesa kwa sababu niweze kupata mwanamke ninayefanyaje, ninayemhitaji.
Huyo mwanamke yuko wapi?
Huyu mwanamke yupo hapa hapa, ila kuna umbali kidogo, anapoishi.
Huyo ambaye unampenda wewe.
Umeona? Basi sasa nilivyomwelezea mganga akasema hivi, nitakupatia dawa ambayo dawa hiyo nitakayokupa, sawa,
Samahani, kabla hujaenda mbali. Huyo mwanamke ambaye umeweza kumzungumzia, dada yako anamfahamu vizuri?
yeah. Kwa hiyo katika mizunguko mingi ambayo tulikuwa tunasumbuana, mi nahisi kama atakuwa aliniwekea dawa, kwa sababu hiyo siku jinsi ilivyotokea ilikuwa kama maajabu yani, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi kunitokea, sawa. Aliniletea maji ya kunywa. Baada ya kunywa yale maji nikaanza kuhisi hali fulani hivi, nikawa nahisi kama kizunguzungu ya, lakini nikawa nahisi kama nani mashine inazidi kusimama ile, umeona?
Yaani mimi nikuwekee dawa wewe?
Mashine inazidi kusema baada ya kunywa ile dawa maji.
Ehe.
Mama anahisi ni dawa.
Ehe, umeona? Sasa nikawa najifikiria hii hali vipi inatokea vipi? Huku najisikia kama naishiwa nguvu, lakini huku nasikia mlingoti unazidi kufanyaje? Basi baada ya hapo kilichoendelea sikukijua, nikaja kuamka asubuhi nikakuta nimelala na dada yangu kwa pamoja kitanda kimoja. Basi ndo ilivyokuwa hivyo, ndo mpaka sasa hivi tupo hivi.
Pole sana, japo naamini tungeongea mengi sana kama tungekuwa wenyewe, lakini kwa hilo najua limeshindikana. Ila unahisi katika yale ambayo uliweza kupewa na mganga masharti uliyazingatia, ama kuna sehemu ambayo unahisi kabisa kwamba ulikosea?
Mi nahisi kitu nilichokikosea ni kitu kimoja, kwa sababu mimi ile dawa ilikuwa na vitu yani mimi aliponipatia maelekezo aliniambia kwamba ile dawa inaweza kunisaidia kwa jambo lolote ambalo mimi nafanyaje nalihitaji. Sasa mimi nikabezi kwenye nini? Yaha, kwa hiyo ndo ilikuwa sababu kubwa ya mimi kupotea nahisi njia. Yaani bora ningedili na kutafuta pesa ya ili nikahangaike nikachakalike, nahisi changamoto isingenitokea ya na mambo mengine nahisi yangeendelea vizuri.
Imekuwaje mnaishi wawili? Kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya haya matatizo? Ama mnaishi vipi humu ndani?
Sisi mimi nimepanga, sawa. Huyu dada yangu alikuwa anasoma. Tulia basi, samahani, nimekosea, sema kusema ujenzi. Alikuwa anasoma ya, kwa hiyo baada ya kumaliza chuo ikawa inabidi aende wapi? Nyumbani. Sasa kuna chumba ambacho kilikuwepo jirani, sasa ikabidi nikichukue na chenyewe kwa ajili ya likizo fupi.
Chumba ni nini?
Chumba
Chumba, okay, sawa.
chumba nikichukue chenyewe ili kwa ajili ya likizo fupi. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa kwenye geto langu na yeye nikawa nimemwekea chumba cha pembeni. Ehe, basi
Saidia dada, imradi kama asipate shida za hapa na pale.
kwa muda ambao yupo hapa, alafu baadaye ndo aje kufanyaje kwenda nyumbani. Kwa hiyo asingeweza kutoka pale shule moja kwa moja anaenda nyumbani, na wakati na muda mrefu hajaonana na kaka yake ya, kwa hiyo ndio ikabidi nifanye. Kwa hiyo niliona hawezi kuja kaingia moja kwa moja kwangu bila kuwa na nini, mimi nakaa mwenyewe.
Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Basi na mimi ndo nilikuwa kwenye hizo harakati za kutafuta maisha ya, kwa hiyo na haikuchukua muda mwingi kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi sana nimepanga kwa chumba, hata mwezi ulikuwa hujaisha. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo.
Kwa hiyo hapo huwezi kuondoka sehemu yote pasipo na dawa.
Siwezi kuondoka, siwezi kutoka mpaka na simu zingine napigiwa naacha kuzipokea. Napigiwa simu za kazi, kafanye kazi, lakini nitaondoka vipi? Kwa sababu nikitoka kwamba niende kazini, huyu anajua kabisa mimi naenda kwa wanawake. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kukifanya, yani kutoka ni ngumu. Hawezi kuniruhusu. Umeona? Yaani akiniruhusu anaona amefanya kosa kubwa sana.
Kwani sio kosa? Huyu hawezi kutoka bila mimi. Labda akitoka tutoke wote.
Mwandamani kama hivyo.
Sio kwangu.
Popote pale ambapo naenda.
Popote pale akitoka mimi natoka, akienda chooni namsubiria mlangoni.
Ndio kama hivi brother unavyoona. Ya, kwa hiyo shida ni kubwa sana. Ya.
Sawa. Huu ni mtihani mkubwa sana. Kwanza niseme pole. Ni changamoto ambazo naweza nikasema nishakumbana nazo kwa namna moja ama nyingine, lakini hii ya kwao kidogo naona kama ni ngumu sana. Lakini wewe unachohitaji ni kitu gani?
Mimi ninachokihitaji niweze kupata msaada, labda inawezekana kuna dawa, kwa sababu hivi siwezi kutoka kusema kwamba niende hata kwa yule mganga nirudi, kwa sababu ni ngumu.
Ndoto unashinda hapa.
Muda wote ni
Sasa mahitaji unayapata vipi? Kwa sababu najua katika kupambana lazima upambane au upate kitu. Maisha yanaendaje?
yaani maisha yanavyoenda, aisee, kwa nadra sana hivi vitu bana. Yaani iko hivi, kuna baadhi ya marafiki zangu ambao tunaelewana, wanafanya kazi, wanafanyaje. Kwa hiyo changamoto wanazijua ambazo sasa hivi nazipitia, umeona. Kwa hiyo unajua ukiwa unaongea vizuri na watu, watu hawezi kukusahau, hawezi kukutupa. Kwa hiyo kuna mazingira fulani huwa wanarekebisha wao tu.
Hii hali ina muda gani mpaka sasa?
Mpaka sasa tunapeleka nakaribia miezi miwili. Karibia miezi miwili.
Naishi hivi yani.
Tunaishi hivi.
Na ilianza kidogo kidogo ama kwa pupa? Ama hali ilianza mdogo mdogo mpaka kufika hatua ya kutaka sasa mkae wote muda wote? Ama kuna hali ambayo ilianza kwamba kidogo ama alianza taratibu taratibu kutaka mkae na nini, dakika 2 dakika 3 ukawa unaweza kuondoka, ama ilikuwa tu ghafla hauwezi kwenda popote bila yeye?
Yaani baada ya lile tukio kutokea ndo shida ilianzia hapo. Na mimi kulala na yeye, ya ndo shida ilianzia hapo.
Kwa nataka kuniambia kwamba miezi miwili ina maana kwamba ni process zote kwenda kwa mganga na nini na nini mpaka sasa ni miezi miwili.
Yaani miezi miwili baada ya ile, yani baada ya lile tukio.
Mganga ulikuwa umeenda kwa kipindi gani?
Unajua nilikuwa nimemaliza kama wiki. Nilikuwa nimemaliza wiki.
Bado tunahesabia ni miezi miwili na siku kadhaa hivi jumla kabisa.
Kwa nilikuwa nimemaliza kama wiki nimeenda kwa mganga.
Kupika na nini shughuli anafanya mwenyewe.
Kila kitu anafanya.
Wewe lazima uwe pembeni.
Niwe pembeni.
Chukua vyumba viwili. Umesema kwamba chumba kimoja kilikuwa ni cha kwake. Nalala katika chumba gani kwa sasa?
Cha kwangu. Na chumba cha kwangu.
Na hali ile ya kufanya kitendo cha mapenzi na dada yako kinaendelea ama kuna namna ambayo unapambana ili mradi msirudie kile kitu?
Hicho kitendo lazima kiendelee. Hicho kitendo kinaendelea. Hicho kitendo kinaendelea. Ya. Kwa sababu yani nikisema kwamba ni kaze inakuwa vurugu kubwa sana. Ushaelewa? Inakuwa ni vurugu kubwa. Ya, kwa hiyo ili kuondoa aibu tusigombane, naona Bora tu nirahisishe mambo yaweze kwenda sawa, lakini ni hali ambayo mimi inanisumbua kwa ndo maana kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa namtarajia ndio hivyo nimemkosa. Ukiangalia bado ujana sijaula pia vile vile, ushaona. Kwa hiyo ndio hivyo.
Njia gani ambazo pengine ulikuwa umeweza kutafuta kwa ajili ya kuweza kusolve tatizo kabla ya dada yetu kuweza kucheki hapa? Kile jambo gani?
Jambo nililolifikiria, yaani kitu nilichokifanya nilikuwa nikiwasiliana, yaani kwa sababu ni mtu ambaye mimi sitoki. Yaani mtu mpaka akiwa anataka kuongea na mimi jambo lolote lazima pale. Hata simu kuongea nayo, umeona? Yaani siwezi kuongea kwenye simu kwa uhuru. Kwa sababu unajua muda wote nipo naye. Yeah. Kwa mengi unakuta lazima atayasikia. Na akiyasikia itakuwa ni ugomvi. Kwa hiyo unakuta nakosa chance ya kufanyaje? Ya kuweza kupata ule muda wa kuweza kuchakarikia hilo jambo ili iweze kwenda sawa. Kwa hiyo ni baadhi ya rafiki zangu walivyokuja kugundua hilo jambo, wakawa wanazidi kunishauri kwamba wewe mtoroke huyo, ushaona, kwamba mtoroke, lakini natafuta njia ya kumtoroka, na mtoroka vipi? Mtu ndo mmegandana kama hivi, unamtoroka kwa mfumo gani? Umeona? Unamtoroka kwa njia gani? Umeona? Kwa baada ya kuwasiliana na jirani hapa, jirani akaja kunitumia message, wewe tulikuwa tunawasiliana kwa kutumia namba simu. Umeona? Umeona? Ndio nikawa tunawasiliana, akanielekeza, niambia bana, ili jambo liende sawa inabidi tutoe taarifa kwa mfumo huu. Umeona? Ndio akaweza kufanyaje?